Creativity katika timu ya taifa hakuna. Yaani kama unaona mwalimu alianza kujiamini kutaka kupata sare, kuingiza, unamtoa Lusajo namba 2 unaenda kumuingiza Mwamnyeto, unaweza kuongeza defense line baada ya kushambulia. Kwenye mechi ukiwa nyumbani kwako huna cha kupoteza kwa sababu mechi yako tushafungwa na Kongo. Tutakuwa tuachie tushambulie tu muda wote. Sasa unatoa shambuliaji unaingiza mabeki. Mudathir umemtoa na muingiza huyu nani kutoka Misri, nani? Himid Mao. Unaona kabisa Himid Mao kashakuwa sasa hivi mpira wake tena ushazeeka kwa zamani, ni mzee. Pasi bila kupeleka mbele na kurudisha nyuma kwao. Tumefungwa goli la kwanza la kizembe la magoli yote mepesi, yani magoli mepesi. Yani ubunifu kwenye timu ya taifa haupo. Yani tunatakiwa tutengeneze timu ambayo tujiandae kukata miaka tucheze, tujiandae timu. Maana hata makocha wenyewe na vile vile tia maji tia maji tungeunga mwana.
Mchezo tumepoteza jioni na leo tukiwa nyumbani pia tumepoteza.
Michezo yote tunapoteza kwa magoli ya kizembe kabisa. Goli la kwanza unaona goli mpira mwepesi kabisa umeenda kwenye golini kama goli tulofungwa Kongo. Goli la pili vile vile kuzuia. Bado kama timu ya taifa bado hatuna wachezaji. Yaani wachezaji hasa kupambania timu ya taifa naona bado. Hebu tutengeneze watu.
Unaona
Kama nasema kwamba na Guinea kwenye mechi yetu ya mwisho kwa basi, lakini Ethiopia tumfunge. Tukikosa kumfunga Ethiopia na tukija kumfunga Guinea hapa tutakuwa kazi bure.
Game imekwisha, tunaelekea kwenye dabi. Neno lako elekea kwenye dabi.
Hapo ndo pazuri sasa hapo. Dabi naona Yanga anaenda kuheshimu Simba. Kwamba Simba wanakuwa na timu nzuri, lakini Simba wasijiamini, waende kuifuata Yanga kama underdog. Yaani wasikubali kujiona kama timu kubwa. Wakitaka kujifanya wao timu kubwa watapata yale goli 5 na kuendelea. Lakini Simba wanatakiwa waende kwa kuheshimu Yanga, wasipatafute kichwa kwa mechi zao 4 walizoshinda na moja kutoa draw. Yanga ni timu kubwa sana zaidi ya Simba kinamba na kiuchezaji.
Kwa hiyo tunaweza tukashuhudia dabi ya tofauti zaidi.
Dabi itakuwa nzuri maana yake Simba nafikiri hawatakuja kinyonge, hawatakuja kufunga, atafungwa tu. Yaani kama vile kifo na binadamu, lakini kufungwa atafungwa. Lakini ile mechi itakuwa tu nzuri. Yeah.
Neno lako kwa Watanzania.
Tanzania naomba kwamba mechi ya Simba na Yanga wajitokeze kwa wingi, maana sasa mpira wenyewe ubaki kwa Simba na Yanga. Tuna timu ya taifa na kama hivi tena. Kila tukija tunakupa support, tunarudi tunalia.
Shukrani.